Kama binadamu tuwe tunaishi kwa amani kabisa. Mheshimiwa Spika, mimi nijielekeze zaidi kwenye maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza nitazungumzia swala la muungano na eneo la pili nitazungumzia swala la mazingira. Mheshimiwa Spika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muungano wa nchi mbili, kati ya Zanzibar pamoja na Tanganyika. Na jana tu ndio tumehitimisha miaka 58 ya muungano wetu wa Tanzania pamoja na Zanzibar. Mheshimiwa Spika, huwaga kila mwezi tunakuwa tunapata taarifa kupitia BOT ambazo inatambua uchumi wa Zanzibar pamoja na uchumi wa Tanzania bara. Lakini la kustaajabisha taarifa zinapokwenda nje ya nchi, kwa maana ya kwamba kwenye taasisi za kifedha World Bank pamoja na IMF, taarifa hizi hazendi kwa sura ya kuitambua Zanzibar. Mheshimiwa Spika, naiomba sana, uchumi wa Zanzibar ni mdogo na ni uchumi ambao ni wa kisiwa. Naomba sana kupitia wizara hii lazima iangalie, ihakikishe kwamba tunapopeleka taarifa za kifedha lazima kuwe kuna figa, sura ambayo tayari itaonekana Zanzibar na uchumi wake. Kila mwezi, kila mwaka IMF pamoja na World Bank wanatoa taarifa namna ya uchumi, wenyewe wanaita economic up to date. Kwa Zanzibar haitambuliki. Zanzibar ni sehemu ya kisiwa, lakini pia ni nchi ambayo tayari imeunga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naiomba sana wizara yako Mheshimiwa Jafo kuhakikisha kwamba Zanzibar zinapokwenda taarifa, basi uchumi wa Zanzibar unatambulika kwa sura ya Tanzania ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, niende eneo la pili, eneo la mazingira. Niwapongeze sana watendaji kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kwa upande huku wa Tanzania bara. Ikumbukwe kwamba eneo la mazingira ni eneo ambalo linajumuisha upande wa pili wa Zanzibar. Tunashangaa sasa hivi kuna miradi ambayo inatekelezwa Zanzibar kwa muda zaidi ya miaka 5, lakini fedha Zanzibar hazifiki kwa wakati. Ukiulizia Zanzibar wanalalamika kwamba fedha zinaganda Tanzania bara, lakini wa huku wa Tanzania bara na huku wanasema kwamba fedha zinafika Zanzibar. Mfano mzuri leo hii kuna mradi ambao unatekelezwa wilaya yangu ya Kaskazini ya Unguja kwenye vijiji zaidi ya vitatu. Kuna kijiji ambacho kinaitwa Mbuyutende, kuna kijiji ambacho kinaitwa Matemwe Kijini, kuna kijiji ambacho kinaitwa Mbuyu kinaitwa Jua Kuu. Fedha zimetengwa ni nyingi kwa ajili ya kutekeleza miradi ya ikolojia, lakini cha kushangaza mpaka leo hii zaidi ya miaka 5 miradi ile bado haijakamilika. Juzi sisi tulienda na kamati yetu ya viwanda, biashara na mazingira, kuna baadhi ya vifaa vimenunuliwa, kuna ununuzi wa boti. Boti imenunuliwa zaidi ya milioni 46. Ni jambo la kustaajabisha na la kushangaza kabisa. Boti moja imenunuliwa milioni 46. Haiwezekani hata siku moja, haiwezekani. Ukiangalia tathmini ya sisi ambao tayari tumezaliwa kando kando ya bahari, lakini pia ni wavuvi, boti moja inanunuliwa zaidi ya milioni 12, sio milioni 46. Naiomba sana wizara yako, Wizara ya Muungano, kuhakikisha kwamba kwenye utumizi wa fedha lazima tuende tukaziangalie vizuri. Fedha zinapotea, fedha zinapotea kwa upande wa Zanzibar. Lazima tukae tuhakikishe kwamba fedha zinaenda kwa wakati. Lakini pia la pili, kuna ujenzi wa majiko sanifu. Jiko moja limejengwa zaidi ya 700,000 kwa gharama ya kawaida. Kiuhalisia ukiliangalia jiko moja ni sawa sawa na shilingi 200,000. Upotevu wa fedha ni nyingi sana ambazo zinaenda Zanzibar, hakuna usimamizi. Naiomba sana wizara yako kwenye fedha ambazo zinaenda Zanzibar za muungano, zinapoenda Zanzibar za muungano, ihakikishe wizara yako ndio inasimamia ile fedha. Tumefika Zanzibar, tunawahoji watu wa wizara ambao wanashughulika na masuala ya miradi hii, hawana majibu. Tunajiuliza nani msimamizi wa fedha hizi ambazo zinakuja Zanzibar? Majibu hakuna, majibu hakuna kuhusiana na fedha ambazo zinaenda Zanzibar. Mheshimiwa Spika, kwa vile muda ni mdogo, naomba niishie hapo, naunga mkono hoja.